Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Mrisho Gambo, mtambue uwepo wa Mama Sokoine, mtambue uwepo wa wakuu wa wilaya, mtambue uwepo wa mkuu wa mkoa mwenzangu mstaafu Zelote Steven, lakini nitambue pia uwepo wa kakangu Kipuyo DC mstaafu, katibu tawala mkuu wa mkoa wa Arusha na viongozi wote wa chama na serikali kwenye mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitambue uwepo wa mkurugenzi wetu wa TTCL na wadhamini wote. Hawa watu wote nawataja kwa sababu ni key stakeholders kwenye mchezo wetu huu wa riadha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya kwangu mimi ni machache tu. La kwanza ni kukushukuru kama alivyozungumza Namelock. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wote wanajua tuko kwenye budget na umesoma hotuba yako wiki jana tu, lakini umeamua kuacha shughuli yako kubwa kabisa ambayo sasa tunaiendea sisi kama serikali, ukatenga muda wa kuja kushiriki na sisi kwenye Sokoine Marathon. Tukio hili kwetu lina maana kubwa mbili. Moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe kama kiongozi wa juu katika serikali unapokuja kwenye michezo, sisi ambao ni familia ya michezo tunahamasika sana, unatutia moyo na inaongeza chachu na hamasa kubwa kwa wachezaji wetu, lakini pia na sisi wenyewe kama viongozi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe ni mwanamichezo, lakini kwa nafasi yako wachezaji wanapokuona, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanapata hamasa kubwa sana. Binafsi kwa niaba ya viongozi wenzangu wa mashirikisho ya kimichezo nikushukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru sana naibu waziri, sana dadangu Juliana Shonza, wakati wote yeye na Mheshimiwa Waziri wametufikia, na si kwamba huko nyuma tukufikiwa sisi kama viongozi wa michezo, lakini wamekuwa ni sehemu ya maisha ya wanamichezo kwa vyama vyote vya michezo, na kwa kweli sisi kama mashirikisho ya michezo tunafarijika sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, ninakushukuru na naomba ufikishe salamu zetu Shirikisho la Riadha Tanzania kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo la pili ni namna ambavyo kama kiongozi wa juu unavyotufundisha. Hii ni kumbukumbu ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini namna ambavyo wakati wote viongozi wakuu wa serikali wameshiriki kuienzi inasaidia kumbukumbu hii kuishi. Na mambo ambayo hapa Namelock ameyazungumza kuhusu maisha ya baba yake, kutoa 50% ya mshahara wake kwa ajili ya nguvu kazi, kwangu mimi pia kama kiongozi ninaona ninalo la kujifunza, na naamini kupitia shughuli hizi za kijamii watu wataendelea kuyafahamu maisha ya Mheshimiwa Sokoine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kuamua kutenga pia muda wako kuwa sehemu ya kumbukumbu ya mtu ambaye aliwahi kuwa kwenye nafasi ambayo wewe leo uko nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama riadha mwaka huu tuna kalenda ya kimataifa, na wasaidizi wako juzi walituuliza, walinipigia simu kuhitaji kujua kalenda yetu mwaka huu. Shirikisho la Riadha Tanzania mwaka 2019 tutashiriki mashindano ya riadha ya dunia yatakayofanyika Qatar mwezi wa 8, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kamati tendaji ya Shirikisho la Riadha la Tanzania itakutana kwa ajili ya kufanya maamuzi ya timu ya taifa ya Tanzania ya riadha kuingia kambini, ili viongozi wa serikali watakapokuwa nakabidhi bendera ile mwezi wa 8 tuwe tumefanya maandalizi kama shirikisho, na kama ambavyo tumesema hii ni awamu yetu, ni zamu yetu, basi katika mafanikio hayo na sisi shirikisho la riadha tuweze kuchangia kwenye eneo la kimichezo kuona kwamba mwaka 2019 pengine hatui kichwa cha mwenda wazimu, tuweze kuwa tumechangia kufanya vizuri kwenye mashindano hayo ya riadha ya dunia. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kufanya maandalizi kwa ajili ya mashindano ya Olympic 2020 mwakani yatakayofanyika Tokyo. Lakini sisi kama Shirikisho la Riadha Tanzania tumepewa heshima ya kuwa wenyeji wa mashindano ya mbio za nyika bara la Afrika yatakayofanyika mwakani mwezi wa 3. Na penyewe tumeshaanza maandalizi, tumepeleka taarifa Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na baadhi ya sponsors. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, la mwisho ambalo ningehitaji kuizungumza katika hadhara hii, tumekuwa na marathon events nyingi na wakati mwingine zimekuwa zikifanyika wanapata changamoto ya kutofuata utaratibu. Mambo mawili ambayo ningehitaji kwenye hii ya comment, na kwa sababu sasa Waziri wetu wa michezo pia yuko hapa. La kwanza, sisi kama shirikisho tunapata hamasa sana tunapoona uibukaji wa marathon nyingi kwenye nchi yetu. Pamoja na changamoto zake, inasaidia kuibua wachezaji wapya kwa sababu pia ni mashindano ambayo vipaji vipya vinaibuliwa. Lakini kikubwa ni kwamba waandaaji wote wa marathon sio lazima waanze na kilomita 42. Wanaweza wakaanza na half marathon, wanaweza wakafanya 10K run, lakini wanaweza wakafanya pia mbio za uwanjani. Hizi mbio ambazo ni nusu marathon na full marathon ni mbio za kulipia. Zinalipiwa kwa sababu ada yake inasaidia shirikisho la riadha kuweza kufanya shughuli zake. Lakini pia wanasajiliwa na kuweza kupata technical assistant, msaada wa kiufundi ili yale mambo yanayofanyika yafanyike katika hali ambayo ni ya weledi. Wito wangu ni waombe waandaaji wote wa marathon events, half marathon na full marathon, wazingatie taratibu, kwa sababu zipo taratibu ambazo tumepewa na Baraza letu la Michezo la Taifa. Wasajili mbio, wanapoitangaza zawadi zake pia ziendane na namna ambavyo wamesajili mbio yao, lakini waweze kuhamasisha vijana wengi wa Tanzania kuweza kushiriki na kuhakikisha kwamba masharti yote ya uwepo wa mbio yanazingatiwa. Na hata mbio inapoanza kama ni mpya, tunayo taratibu za namna ya kuwasaidia hawa waandaaji wote waweze kufanya. Lakini hata sisi kama shirikisho la riadha tunaendelea kupongeza mikoa yote na wilaya zote na wadau wote ambao wameanzisha marathon mbalimbali katika maeneo yao. Tunaamini kwamba inajenga confidence mpya mchezo wa riadha, inasaidia kuibua vijana wetu, lakini pia wachezaji wetu wa ndani wanapata nafasi ya kujipima muda wao wakati wanapojiandaa na mashindano makubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkutano huu ni wa kwako. Mimi nimezungumza yale ambayo ni ya kwangu. Nirudie kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuja kujumuika na sisi. Nirudie kushukuru sana kwa namna ambavyo wakati wote umekuwa ni sehemu ya kutuona sisi watu wa riadha.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.